Ni Mwalimu na dhana ya kuendeleza vijana kama nguvu kazi ya taifa. Fuatana na Eshe Muhidin katika makala ifuatayo, kisha tutakaporejea hapa nitakwambia kipi kizuri nimekuandalia kwa siku ya leo. Karibu.
Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vya miaka 18 bila Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, mwasisi wa taifa la Tanzania. Naitwa Eshe Muhidin, karibu ujumuike nasi na tunakuletea katika nyanja mbalimbali na hasa katika masuala ambayo baba wa taifa alikuwa anayasisitiza wakati wa uhai wake. Kumbuka kuna kitu kinaitwa wosia wa baba. Sasa tutakuwa tunapita humo humo. Hii leo naye kijana maarufu hapa nchini Tanzania ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Tuanze na Paul Makonda mwenyewe. Miaka 18 bila baba wa taifa aliathiri vipi maisha yako au ameathiri vipi maisha yako?
Kwanza nishukuru kwa kumwenzi Mwalimu kwa vitendo, kwa maana TBC imekuwa sehemu ya watu mnaotukumbusha wapi tulikokuwa, wapi tupo na wapi tunakokwenda. Mwalimu hatuko naye miaka 18. Hatuko naye kwa maana ya kimwili, lakini kifikra, kiideology, kimikakati aliyokuwa ameiweka katika taifa hili, Mwalimu bado tuko naye. Sisi katika umri wetu, wakati Mwalimu anatawala, hatukuweza kuwa na ufahamu, lakini tumeendelea kusoma habari zake, na hata alipokuwa amestaafu na mwishowe hata baada ya kufa kwake tulipata nafasi ya kushuhudia historia na kazi kubwa aliyoifanya yeye pamoja na waasisi mbalimbali wa taifa letu, na hatimaye tukaona umuhimu wa kuendelea kumuiga kama icon na mfano mkubwa, na kuona mantiki ya walioamua kumpa jina la kuwa baba wa taifa kweli alistahili kuwa baba wa taifa. Na misingi aliyoiacha ndio ambayo mpaka leo hii Rais wetu Magufuli anaendeleza, ambayo misingi hii imetujengea udugu, misingi hii imetujengea urafiki, misingi hii imetuondoa katika ubaguzi wa ukabila na udini, misingi hii imetufanya tuwe Watanzania tunaweza kuongea lugha moja, na si tu Watanzania bali ni Watanzania tunaweza kuvuka nje ya mipaka na heshima yetu ikawepo ndani ya taifa letu kwamba huyu ni Mtanzania, kwa sababu ya kazi kubwa aliyofanya yeye Mwalimu pamoja na waasisi wengine aliokuwa nao. Kwa mimi kama kijana nina vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kutoka kwa Mwalimu. Nimejifunza si kwa sababu niko ndani ya uongozi, lakini nimejifunza pia hata nikiwa ndani ya maisha yangu ya nje ya uongozi, kwa sababu kabla ya kuwa kiongozi lazima kuna maisha mengine uliyoyapitia kule, maisha ya shule, maisha ya kama mimi niko mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, tulikuwa tunaona namna gani ambavyo Mwalimu alikuwa anafanya kazi zake kupitia maandiko mbalimbali na hotuba ambazo tumepata nafasi nzuri ya kuzitazama kupitia TBC. Kwa bado nasema Mwalimu pamoja na kwamba tuko naye miaka 18 kimwili, lakini kifikra na kimisingi aliyotengeneza katika taifa hili bado Mwalimu anaendelea kuishi ndani ya taifa letu.
Ni miaka 18 kama tulivyosema bila baba wa taifa. Unadhani Tanzania na hasa vijana wanakosa nini?
Baba wa taifa alifanikiwa kulifanya taifa kuwa moja, na hata wakati anaruhusu mfumo wa vyama vingi alikuwa anaruhusu akiamini ya kwamba taifa litaendelea kuwa moja. Vyama vingi vimeingia vikaanza kulimega taifa. Matokeo yake, pamoja na kuwa na sheria kwamba lazima uwe na chama ambacho kinaunganisha Tanzania bara na Tanzania visiwani, au chama ambacho kina ushiriki na kinajulikana katika mikoa kadhaa 10 au 20, lakini baadhi ya watu ambao kidogo waliamua kutumia chama kama sehemu ya kudai mahitaji yao binafsi, na waliposhindwa kwenye chama ikabidi waanze kuingiza kabila, na waliposhindwa kwenye kabila wakalazimika kuanza kuingiza dini, ili itumike dini na kabila kama sehemu ya chama kinachodai maslahi fulani. Nasema haya kwa sababu sina maana ya kugusa vyama vya siasa, Lakini lengo langu ni kuonyesha sisi vijana tumeanza kupokea mwelekeo wa taifa letu kutokana na milengo ya kisiasa, milengo ya kiitikadi, sio mlengo wa kitaifa. Mlengo wa kitaifa unatutaka Watanzania wote kuwa wamoja na kuyaona maslahi ya taifa ndio kila kitu. Lakini mlengo wa vyama unataka chama chako kwanza. Sasa ukiwa na taifa ambalo lina vyama zaidi ya 20 na kila chama kikao kinapigania jambo tofauti na jambo la taifa, ni rahisi sana taifa kuigawa. Na chama kitakaposhindwa kufanikiwa kwa ajenda ya maslahi fulani fulani, kitakuja kulazimika kutumia dini au kutumia kabila. Na mwisho wa siku sasa unakuta chama fulani kina watu wa kabila fulani, kina watu wa dini fulani, na dini na kabila vita zake sio ndogo, kwa sababu kuna ile hali fulani ya kufia kwamba huyu ni mtu wangu, yani nimetoka naye sehemu moja. Kama ni imani, unaanza kuona kama unapigania dini, unapigania imani yako, kumbe unaliangamiza taifa. Na sisi vijana ndio veso, ndio vyombo vinavyoweza kutumika kwenye harakati za mapinduzi ya Zanzibar. Najua vijana walikuwepo kwenye harakati za kudai uhuru, Mwalimu alidai akiwa yuko kijana. Kwenye harakati za vyama pia hivi unakuta vijana ndio kwa mstari wa mbele. Lakini sasa tunasema kwamba vijana kwa namna moja au nyingine wamepata mkanganyiko, wachukue lipi waache lipi, kutokana na mivutano ya kisiasa ambayo inapoteza dira na misingi iliyoasisiwa na Mwalimu Nyerere na wenzake, inaweza kutufanya sisi tu kwa Tanzania. Sasa ukipita kwenye mitaa unaweza kukuta ajenda watu wanabishana jambo fulani kwa mlengo wa kisiasa. Na ndio kazi kubwa sana ambayo Rais Magufuli anaifanya na wasaidizi wake, kuhakikisha sasa tunaachana na siasa, tunapeleka maendeleo ya taifa hili letu mbele.
Kulikuwa kuna msemo enzi hizo, sisi tulikuwa tushakuwa kwa wakubwa, unasema vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Lakini kama ulivyosema mwenyewe ni kwamba sasa hivi vijana wanaonekana hilo ambalo baba wa taifa alikuwa analiota, kwamba hawa ndio watakaolivusha taifa, linaonekana kama kufifia hivi. Tumekengeuka wapi?
Sasa shida tulionayo sasa hivi, hatupeani mawazo kwa kukamilishana ili kuijenga Tanzania yetu. Tunatafutiana kukwamishana katika kujenga Tanzania yetu. Ndio shida inayokuja hapo. Na shida hiyo imetokana na mtazamo ya kiitikadi. Kwamba mimi ningefikiri tungekuwa na mitazamo ya kiitikadi inayoongelea kwamba wewe umefanikisha sasa hivi kusomesha watoto bure shule ya msingi mpaka sekondari, na una sera yako kwa chama chako ya kuwapa elimu bure au kuwakopesha wanafunzi wa vyuo vikuu. Mimi nafikiri ningefanya 1, 2, 3. Na upande wa pili unaonyesha kwamba mimi hizi fedha unazotoa zaidi ya bilioni 17 20 kwa mwaka, kwa mwezi, kwa ajili ya usomeshaji wa elimu bure, mimi ningezipata zaidi ya bilioni 30. Mimi ningezipata huku, wewe umezipata huku. Kwa hiyo unampa mtu nafasi, okay, kumbe huku ni rahisi kupata. Sasa hivi sio hivyo. Sasa hivi ni kubeza tu. Kwa sababu huyo ameamua kutoa elimu bure, anasema elimu bure gani? Lakini unasema elimu bure gani, ukifuatilia mtoto wake ndo anatumia hiyo. Kwa namna nyingine ni kwamba anakikataa kitu anachonufaika nacho kwa maneno, lakini kwa matendo ndio kinachomnufaisha. Sasa upande wa pili wakiamua kukunyima, unalalamika tena, kwa nini mmetutolea wakati mlisema mnaweza kutoa elimu bure, mbona mmekwama, mmeishia wapi? Kwa badala ya kusaidiana sasa kulijenga taifa. Nikupa tu mfano mmoja mdogo. Tumeongelea sasa hivi hapa makinikia, utajiri mkubwa ambao Mwalimu Nyerere alisema kama sisi hatuna elimu ya kutosha, tuacheni tusubiri watoto wetu watakaposoma watakuja kutumia utajiri huo ambao tunao. Sasa watoto wamesoma, wamekuwa maprofesa, wamekuwa wataalamu mbalimbali. Sasa hivi badala ya kutumia sasa huo utajiri kwa ajili ya kunufaisha Tanzania, tulianza kutumia kwa ajili ya kunufaisha wageni na wachache wetu ambao tunaweza kupata ile elimu ya kutumia. Tumepata rais sasa anayetaka kurudisha kwenye ile misingi ambayo Mwalimu aliitaka, ya kwamba utajiri huu ni wa Watanzania, taifa hili sio maskini. Badala ya kumuunga mkono rais, tunamshughulikia tena ili aache, ashindwe, afu tukae pande ya pili kumzomea kwamba ameshindwa. Kwa ukiangalia hivi vitu unaona ule uzalendo ambao Mwalimu aliuacha, aliutengeneza. Sisi tumeingiza mitazamo ya kivyama, tunauondoa. Wewe angalia, tuna Bombardier hapa. Ndege hizi zina manufaa makubwa sana kwa taifa letu, na faida tunazopata ndani ya ndege hizi ndio zinazoweza kusomesha watoto, tunapata elimu bure. Ndio hizi faida tunazopigia mahesabu zitusaidie upande wa pili wa kupata maji vijijini. Ndio hizi faida tunazopigia mahesabu zitusaidie upande wa pili wa kujenga barabara. Ndio hizi faida, kwa sababu ukiwa na shirika lako la ndege ambalo watu wengi walikuwa wanapiga kelele, ambalo na Mwalimu aliliacha, Shirika likiwa na nguvu. Tumepata rais anarudisha shirika hilo, badala ya kumuunga mkono tunashughulika tena kumkatisha tamaa. Nini? Ni mtazamo wa kijana. Kwa sisi, kwa sababu ni vijana wengi, tunaanza kutumika kwenye mitandao ya kijamii, tunaanza kutumika kukatisha viongozi wetu tamaa, tunaanza kutumika kuhamasisha mambo ambayo hayawezi kutupatia chakula ambacho tunalilia hatuna.
Moja ya mambo ambayo baba wa taifa alikuwa anayapigania sana ni uzalendo, kuweka maslahi ya taifa mbele na sio kuweka maslahi ya mtu mmoja mmoja mbele. Lakini tumeshuhudia, umetaja sasa hivi makinikia kwamba watu wameweka sasa maslahi yao mbele badala ya kuweka maslahi ya taifa mbele.
Ndio.
Baba wa taifa ambayo alikuwa amepigania na kaiweka ile misingi. Hebu tuambie hili la vijana kuweka maslahi mbele badala ya taifa mbele, unadhani ni kwa sababu ya mfumo wa elimu au ndio hayo mambo mengine ya kibinadamu ambayo yanaingia hapo katikati?
Moja, kunahitajika mapinduzi makubwa sana kwenye mfumo wetu wa elimu. Kwanza, bado ni mfumo tegemezi. Unamfundisha mtu kwenda kuajiriwa, sio kujiajiri. Mfumo huu wa kumfundisha mtu kwenda kuajiriwa sio kuajiriwa, kujiajiri, maana yake unamlazimisha mtu kuwa mpokeaji sio mtoaji. La pili, mimi bahati nzuri nilipata nafasi kidogo ya kuwa kiongozi huko chuoni. Kwenye mifumo yetu hii ya kukopeshwa, tulikuwa tunaamini ya kwamba anayekopa kimsingi hata huji kulipa, si unapewa tu, yani unaamini tu hii chukua. Kwa hiyo kwa mkopo ulikuwa unaonekana kama ni kitu fulani ambacho hakina mzigo mkubwa. Wakati msingi wa kuanzisha mkopo kwa mujibu wa ile sheria 2004 ilikuwa ni kumsaidia mtoto wa mnyonge ambaye hana uwezo wa kulipa gharama za chuo kikuu aweze kupata elimu. Sasa wakapatikana wengine wanaitumia ile fursa, kwa sababu anayefaulu form 4 au form 6 na kupata qualifications za kuingia chuo kikuu ili apate mkopo, sio wote wanatoka kwenye familia za wanyonge. Wako wengine amefaulu lakini familia yake iko well off. Kwa huyu atajikuta mkopo ni source ya income yake kutoka bodi ya mikopo, kwa sababu ya criteria alizokuwa nazo zilizompelekea kupata ufaulu wa chuo kikuu na kupata nafasi chuo kikuu. Lakini la pili, atakuwa na ndugu wenye pesa, na yeye wale ndugu watakuwa ni vyanzo vingine vya mapato. Kwanza atajikuta kwenye ile bodi ya mikopo fedha anayoipata ukijumuisha na vyanzo vyake vingine vidogo vidogo, unamkuta yuko chuoni ni tajiri. Huyu akitoka chuoni akija kuajiriwa, mshahara wa 600,000 hautamtosha. Lazima afikirie, kwa sababu alishakaa kwenye mifumo ambayo imemsaidia kuwa na vyanzo vingi vidogo vidogo vinaweza kumfikia mpaka akawa na milioni 2, milioni 3 kwa mwezi au kwa semester chuoni. Sasa ukimleta huku mtaani ukampa 600,000, anatakiwa alipe kodi ya nyumba, 600,000 anatakiwa kulipa nauli, 600,000 anatakiwa kununua nguo, 600,000 anatakiwa kula, 600,000 anatakiwa kuitumia kwenye simu. Lazima ataanza, kwa sababu alishazoea kuwa na chokochoko zingine. Wengine wanadanganya tu, hela haijatoka huku, ninaomba unitumie hela hiyo, nimekwama. Kwa hiyo anafanya kama fundraising kule, akipata ile inamfanya kuishi maisha. Mfumo ule atarudi nao ofisini. Akifika ofisini, akija mwananchi anataka huduma, atamtazama kwa ile jicho la kwamba 600,000 haitoshi. Huyu ninavyomuona huyu, nikimwambia ile faili lake limepotea, hata nipa hela kidogo ya kumtafutia faili lake. Nikicomplicate process ya kumpatia hati ya kiwanja, sitapata chochote kweli hiki. Nikimsumbua kwenye hii kesi yake, sitapata chochote kweli. Kwa hiyo anaanza kuona ofisi inaanza kutumika kama fursa ya kumpatia kipato nje ya kipato cha kawaida. Hiyo ndio imetutengeneza tukaanza kutoka kwenye uzalendo tukaingia kwenye ubinafsi, ikatupeleka na mwisho wa siku sasa tukikaa ofisini huku ni kuangalia tu, hapa mimi nanufaika nini, hapa mimi nanufaika nini. Na hiyo ndio ikatuingiza kwenye mikataba mibovu. Sasa unafikia kitu wewe ndio uko kwenye sehemu ya mkataba una saini tu, lakini kimsingi unahakikisha kwamba kuna percent yako iko sehemu fulani. Angalia hata Dar es Salaam inajengwa na inatengewa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa barabara, lakini unakuta watu walisaini mikataba na barabara ni mbovu na fedha ishalipwa. Kwa nini? Kwa sababu alishazoea toka chuoni kamfumo ka kujipatia fedha kutoka kwenye vyanzo tofauti na chanzo kimoja kinachojulikana cha bodi ya mikopo. Jambo hilo amekuja nalo, na mwisho siku utawakuta baadhi ya watu wanakuambia mimi nikipata kazi TRA, mimi utakuta TRA ikitangaza ajira ni watu wengi kuliko polisi wakitangaza ajira au sehemu zingine. Kwa nini? Kwa sababu unajua nikienda huku nimeula. Na hata walipoanzisha baadhi ya fani zingine kama hizi procurement, unajua mimi ndio manunuzi ni ya kwangu.
Utakuta huko wanakimbizana huko. Kwa nini? Tukaenda zaidi, nilikuwa pale bodi ya TCU, nilikuwa member wa bodi ya TCU. Tulikuwa tunafanya accreditation kufanya chuo hiki kiwe chuo kikuu, hiki hakina sifa, lakini kuangalia pia modality namna gani wanaweza kudaili wanafunzi kwenda kwenye vyuo. Nikamuuliza siku moja Profesa Mchome, alikuwa ndio katibu wa TCU. Sasa hivi ni katibu wa Wizara ya Sheria na Katiba. Nikamwambia Prof, hebu nisaidie. Ni kigezo gani kinachompelekea mwanafunzi kuchagua kozi fulani? Sababu ni vijana, lazima tuwajadili. Akaniambia, kwa kweli labda ni utashi wake. Nikamwambia mimi nikichunguza huku kuna wanafunzi wanaenda kozi fulani kwa sababu baba zao na mama zao wamewahakikishia ajira. Kuna wanafunzi wanaenda kozi fulani kwa sababu wanaamini ya kwamba kozi ile inalipa. Kwamba ukisoma procurement umeula, ukisoma law umeula, ukiwa mhasibu wewe umepiga. Yaani wanaamini hivyo. Kwa nini wanaamini hivyo? Kwa sababu huku wameona watu wakikaa kwenye hizo position maisha yao kuna mianya mingi ya kuitumia, ambapo sasa Rais Magufuli anapambana namna ya kuziba mwanya mmoja baada ya mwingine.
Kuna mianya.
Kwa hiyo elimu yetu hii ikibadilishwa, ikatengenezwa kwa namna ya kumfanya mtu asome ana uwezo wa kujiajiri, asome aone namna gani anaweza akatengeneza yeye mwenyewe pesa ya kujitosheleza na kutengeneza fedha ya kuajiri watu wengine. We are in the same roof with the same teacher, lakini topic ni hiyo moja. Wewe unafikiri namna gani unaweza kuajiri watu 40, mwingine anafikiri namna gani anaweza kaenda kuajiriwa pahala. Maana tukiwa na hiyo concept ikiingia ndani ya vijana katika vyuo vyetu, nina uhakika tutafanya mapinduzi makubwa sana kwenye upande wa pili wa utumishi uliotukuka ndani ya taifa letu na kurudi kwenye misingi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Unadhani hilo linaweza likafanikiwa, na hasa sasa hivi, kwa sababu unajua kuna kitu kimoja, kubadilisha fikra, kumbadilisha mtu fikra, tena mtu ambaye kashakuwa mtu mzima. Tunaona jitihada ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya tano katika kupambana na ufisadi, kupambana na rushwa toka enzi za Mwalimu, kwa sababu yeye alikuwa anapiga vita rushwa kwa nguvu zake na moyo wake wote, na viongozi waliofuata, lakini serikali ya awamu ya tano zaidi katika hilo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunawabadilishaje wa Tanzania fikra, hasa hawa ambao tayari wameshakuwa watu wazima? Au unataka sasa tuanzie kuanzia chini ili hawa wanaokua wawe na kizazi kingine kabisa tofauti na hiki?
Moja, kuna namna tatu. Ya kwanza, tushughulike na waliokuwa kwa kuhakikisha TAKUKURU inafanya kazi yake kamilifu. Itasaidia. La pili, viongozi wetu wa dini wana nafasi kubwa sana ya kutusaidia. La tatu, mfumo wetu wa elimu una nafasi kubwa sana. Hivi vitu vyote lazima viende pamoja. Hatuwezi kusubiri mpaka hawa walioko vyuoni sekondari waje waingie ndio nchi ibadilike. Lazima tulioko sisi kwenye nafasi nasi tunapaswa kubadilika. Lakini sio tu hivyo, viongozi wetu wa dini kwa sababu wanatufundisha habari katika nyakati zote, umri mdogo, wakati mzee, kumheshimu na kumwabudu Mungu na kuhakikisha kwamba baada ya maisha ya hapa kuna maisha mengine. Ile nayo inasaidia kuwarudisha watu kwenye misingi ya uadilifu na uaminifu katika nafasi zao za kazi. Leo kuna mabadiliko makubwa sana tofauti na kipindi cha nyuma. Ukienda kwenye ofisi yoyote ile, unaenda ukiamini ya kwamba ninakwenda kupata huduma, na huduma unayokwenda kuipata ni ile huduma inayotolewa na serikali, huku mtumishi wa serikali akiwa na hofu ya kwamba huyu anayekuja sijui, inawezekana akawa na namba ya Rais Magufuli, nitakimhudumia vibaya nikifika kule. Lakini bado wako watu ambao kama ambavyo Biblia na Qur'ani zimesema wataenda tu motoni, wale hawawezi kubadilika. Piga huwa garagaza, watatumia tu fursa yoyote ile. Na ndio maana nafika pale unashangaa huyu katika hali hii bado anaomba rushwa. Yaani nchi yote hii inapiga kelele juu ya rushwa, anamwona rais alivyo juu ya rushwa, yeye bado anaomba rushwa. Kwa watu hatuwezi kuwamaliza. Ndio maana wameandikiwa hukumu, watakwenda kwenye hukumu. Lakini la mwisho naosema ile la tatu ni kwamba kwenye sekta ya elimu yetu yakiwepo mabadiliko itasaidia mtu aone ya kwamba na huko mtaani tubadilike, sababu mtaani kwenyewe nako ukifanya kazi kama hivi, ukitoka mwadilifu kama Mwalimu Nyerere vile, hajaacha watoto wake kwenye madaraka yoyote yale, hajaacha utajiri mkubwa kwa Mama Maria pale, vyote angeweza kujichukulia.
Na
Hata ule mgodi ule wa Kahama angesema kwa kwake, hakuna mtu angebisha, watoto wake wangeendelea kuvuna tu. Angeweza kusema mlima Kilimanjaro huu mimi imeonekana kwa sababu ndio rais wa kwanza, nitakaa hapa, litawekwa jina langu, itakuwa na 20% na kuja kwangu, angeweza kuchukua. Lakini Mwalimu katuonyesha uzalendo wa hali ya juu kabisa.
Kaondoka hana utajiri na kaacha watoto wake hawana utajiri na bado wanaishi maisha ya kawaida kama vile hawakuwa watoto wa kiongozi aliyepita. Kwa ni mfano mzuri na mkubwa wa kuigwa pia kwetu sisi viongozi. Lakini kama vile haitoshi, waangalie mzee Kawawa, Simba wa vita aliyeondoka wakiwa ni waadilifu, wako wazee wakina mzee Warioba hao wamebaki wako vile vile. Kwa na sisi kama vijana tuna jukumu pia la kuangalia wazee wetu waliotutangulia katika nafasi walizokuwa nazo.
Katika huo mfumo wa elimu ambao umezungumza, wapo ambao wanasema lile ambalo linaweza likafanyika sasa hivi lifanyike sasa hivi. Kwa mfano, kuwa na somo la uzalendo kuanzia kwenye elimu ya msingi, unakubaliana nao?
Uzalendo sio somo la kufundishwa darasani. Uzalendo, wewe nikuulize swali, nani alitufundisha tusiwe wazalendo? Who taught us?
Lakini unamjengaje mtu? Unamjengaje?
Yani nani alituambia tusiwe wazalendo?
Mfumo wa maisha labda.
Exactly. Hasa kuna elimu kubwa zaidi kwenye maisha. Leo hii haiwezekani wewe unanifundisha uzalendo nikikuangalia wewe ni fisadi tu. Hata somo haliwezi kuingia. Yaani unaweza kukuta mwalimu anayefundisha ile somo, maisha anayoyaishi yanawafundisha tofauti wanafunzi kuliko somo lenyewe. Leo hii huwezi, kuna watu wakisema rushwa kweli unasema huyu akiongelea rushwa ni rushwa kweli, kama alivyosema mwalimu, ukimtazama sura yake na maneno yake unaviona. Sasa kwa mwingine akwambia bwana rushwa ni mbaya bwana rushwa, lakini ukimwangalia yeye ni fisadi namba moja. Kwa hiyo somo tu darasani haitoshi. Mimi nafikiri ni kubadilisha mindset ya namna gani ya kujipatia kipato halali, na wale ambao wanapata kipato nje ya uhalali namna wanavyoshughulikiwa. Then people they will see the consequence, kwamba kumbe ukifanya shughuli yako na kupata kipato halali, haya ndio maisha yako. Ukiingia kwenye mpande wa pili ukiwa mjanja mjanja mwizi, haya ndio maisha yako. Wachague waende wapi.
Haya, turudi sasa kwa Paul Makonda. Tuambie sasa, umefanya mengi yanaonekana, sio siasa za na bla bla. Umefanya mengi sana. Mwalimu Nyerere naye watu walikuwa wanamwambia, walikuwa wanathubutu kumwambia unawezaje kwa yale ambayo alikuwa akiyafanya kusimamia Tanzania yenye umoja, yenye misingi mizuri, yenye amani, lakini pia kuunganisha nchi za Afrika kuwa kitu kimoja. Paul Makonda, unawezaje? Uko kwenye jiji au mkoa ambao ndio mkubwa, unaonekana kwa sababu ni mkoa wa kibiashara, jiji la Dar es Salaam. Unawezaje?
Kwanza ni utukufu wa Mungu tu. Sisi wengine huwa tunasema tuko hapa kwa neema. Kama si Mungu wala tusingeweza kukanyaga kwenye ofisi hizi, kwa background ya maisha yetu na familia tulizotokea. Mungu huyu aliyetupa ofisi ametupa na majukumu ya kufanya, na ndani ya majukumu haya akayagawanya kwa muda na kuandaa watu ya kuyapokea. Rais wetu anavyokuwa na vision ya kuipeleka nchi hii kuwa ni nchi ya viwanda, maana yake Mungu anakuwa ameandaa watu watakaoyapokea yale maono na kuyafanyia kazi. Leo hii katika mkoa huu tuna zaidi sasa hivi ya takriban bilioni 200 ambazo zimepatikana nje ya mfumo wa kibajeti, nje ya kodi za wananchi. Ni wananchi wenyewe waliamua kufanya kwenye mkoa wao kwa sababu waliona kuna umuhimu wa kufanya. Tunapoongea sasa hivi tuko kwenye kampeni ya ujenzi wa ofisi za walimu. Hii ni nje ya bajeti ya serikali, ambapo ofisi zinazotegemewa kujengwa ni zaidi ya 402. Lengo la kujenga hizi ofisi ni Mungu anasema na anaandaa watu kwamba utaenda fulani atakupa mbao, utaenda fulani atakupa kokoto, utaenda fulani atakupa nini, utaenda fulani atakupa kitu fulani, fulani atakubali kujitolea, na mwisho wa siku mnafanya. Ukiniuliza kwa ufupi inafanyika fanyikaje, nasema hayo maswali ni magumu, Mungu ndo anajua. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba nikija hapa ofisini nikaona tatizo lililonalo chini ya watu wangu, kwa sababu moja ya kazi tulionayo ni kumsaidia Rais Magufuli kutatua matatizo ya wananchi wake. Na wananchi tumegawanyika katika makundi mawili. Kuna wananchi wanaofanya kazi serikalini na kuna wananchi wanaofanya kazi nje ya serikali. Walioko ndani ya serikali wanaweza kuwa wanashindwa kuwahudumia walioko nje ya serikali, na mwisho siku walioko nje ya serikali wakalalamikia serikali kwa sababu mazingira walioko ndani ya serikali sio mazuri. Kwa una kazi ya kutafuta majawabu ya watu walioko ndani ya serikali ili kuwawezesha kuweza kuwahudumia walioko nje ya serikali, na mwisho siku wamshukuru Rais Magufuli kwa kazi kubwa aliyofanya. Lakini la pili, kuna walioko nje ya serikali wanaona changamoto zilizoko ndani ya serikali na wao lazima wasaidie. Kwa kupitia hizo changamoto ndizo zinazo create majibu. Ukiangalia hata kina Karl Marx wanapoongelea habari ya theory tofauti tofauti, lakini conflict ni mojawapo ya maendeleo. Kwa sababu unakuta kuna mgogoro hapa kati ya wananchi na serikali yao. Unasikia kuna kelele ya ardhi.
Watu wanalalamika wapate haki zao. Sasa ukienda kusikiliza pale, ndio Mungu anakupa wazo, anasema okay, kwa nini nyinyi msiwe na maafisa ardhi katika level ya kata, ili muondoe tatizo la mtu kwenda mpaka wilayani, ili muondoe wajanja wanaoigawa ardhi yenu kwenye kata na kwenye mitaa bila nyinyi kujua. Huyu awe kama afisa ardhi wa ile eneo atalisimamia. Then ukipeleka lile wazo, wakubwa wakilipokea, wakakubali, wakaliimplement, mwisho wa siku unaona migogoro inafanya nini? Inapungua. Kwa nini tusijenge ofisi za walimu? Kwa nini tutafute namna ya kuwezesha upande wa maabara, tukawa na maabara za kutosha ili wanafunzi wetu wajifunze sayansi, ili kesho na kesho kutwa tusitafute expert kutoka nje ya Tanzania, wapatikane kutoka ndani ya Tanzania ambao ndio watanufaika na kutumia gesi tulionayo, madini tulionayo, bahari tulionayo, milima tulionayo. Ukilipeleka wazo inakubalika. Kwa hiyo haya mawazo wakati mwingine yanatokana tu na changamoto unazokutana nazo kwenye ofisi ambayo Mungu amekupa. Sababu kama ofisi umepewa na mganga wa kienyeji, lazima urudi kule kwenye ndunguli ukatafute majawabu, jamani kiti hakikaliki pale. Kwa ukirudi kule naye atakwambia bana fulani ndio anayekuchawia, hali itakuwa mbaya. Mnaanza kulogana, mwisho wa siku ilizi zitakuwa zimezunguka ofisi na ubani sio na madude gani mengine, ili kuhakikisha kwamba unapambana na hali yako, Waswahili wanasema.
Muda unatutupa mkono, au watoto wa mjini wanasema wakati unataradad. Mwisho kabisa, nini ujumbe wako kwa vijana wenzako kwa sekunde kama 30, hasa wakati huu ambapo tunaadhimisha miaka 18 ya kifo cha baba wa taifa?
Mwalimu Nyerere alijiamini. Mwalimu Nyerere aliamini katika umoja. Mwalimu Nyerere aliamini katika Utanzania. Vijana wenzetu lazima wajiamini, lazima waamini katika umoja wa taifa letu, lazima waiamini Tanzania yao.